Mtazamaji, napo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukiendelea kuangazia mzozo wa kivita huko Mashariki ya Kati, tunafahamishwa kwamba jeshi la Israeli limetangaza Ijumaa hii kwamba wanajeshi wake watano waliuawa na wengine 20 kujeruhiwa katika shambulio la kombora karibu na jengo moja kusini mwa Lebanon wakati wa usiku katika mapambano dhidi ya Hezbollah. Jeshi limesema katika taarifa yake kwamba wanajeshi hao watano wote wa akiba waliuawa katika mapigano kusini mwa Lebanon siku ya Alhamisi na kuifanya idadi ya wanajeshi wa Israeli waliouawa tangu kuanza kwa operesheni yake nchini humo mnamo Septemba 30 mwaka huu kufikia 32, kwa mujibu wa shirika la habari la Ufaransa Press. Msemaji wa jeshi la Israeli Daniel Hagari amethibitisha kuuawa kwa wanajeshi watano wa Israeli kusini mwa Lebanon na kuchapisha utambulisho wao. Hezbollah inayoungwa mkono na Iran imesema kuwa ilifanya mashambulizi ya roketi katika kambi ya kijeshi karibu na Haifa na Safed kaskazini mwa Israel. Shirika rasmi la habari la Lebanon limesema kuwa makombora hayo yalilenga vijiji vya Ali Dahira, Zebkin, Tayiri Harifa, viunga vya Ali al-Shahabu Yarin na Marhun. Aliongeza kuwa vikosi vya Israeli vilishambulia maeneo ya mpakani katika eneo la magharibi kwa makombora ya phosphorus ambayo yalisababisha kuibuka kwa moto mkubwa katika mashamba ya mizeituni na kusababisha uharibifu wa nyumba. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.